بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أيها العلماء، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. صدق الله العلي العظيم. Kwanza kwa munasaba huu, munasaba ambao umegubikwa, sijui niseme ni munasaba wa huzuni, sijui niseme ni munasaba wa furaha, lakini vyovyote itakavyokuwa, kifo cha mwanawachuoni huyu mkubwa, kifo cha mwanatwarika huyu mkubwa, kifo cha walii wa Mungu huyu mkubwa, Al-Imamu Al-Khomeini Al-Azim, si jambo jepesi, ni jambo gumu na ni jambo la kuhuzunisha. Na kwa munasaba huo napenda kuwapeni pole nyinyi nyote wapenzi na wafuasi wa Khomeini, lakini vile vile kunyanyua maneno haya ya kusikitisha kwa waliyu amri almuslimin, kwa kiongozi wetu na marjaa wetu, naib wa al-Imamu al-Hujja al-Imamu al-Khamenei al-Azim, hafidhahu Allahu wa ra'ah. Aya ambayo nimeisoma ndani ya Qur'ani tukufu, nataka iwe maudhui yangu au mada yangu Khomeini katika aya hii. Aya hii au aya hizi ambazo nimezisoma zinasema kwamba kuna nyumba, hizo nyumba Mungu ametoa maelekezo zienziwe, zikumbukwe na jina lake litajwe. Lakini nyumba hizo zina watu ambao la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah, zina watu ambao hawashughulishwi na lolote, sio biashara, sio kuuza na kununua, kinachowashughulisha wao ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kuwa sisi ni tulabul ilm, tulioko hapa wengi wetu ni watu wanaotafuta ilmu, kuna haja kubwa Ya kumwangalia Khomeini Quddisa sirru, mafanikio yake makubwa yalitokea wapi? Naamini ya kwamba yalitokea hapa, ya kwamba ni mtu kilichokuwa kinamshughulisha ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Khomeini anakwenda sambamba na hii aya, rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Al-Imam al-Khomeini al-Azim, kwa nini asiwe na taufik? Kwa nini asifanikiwe? Mtu ambaye salatu laili, swala ya usiku, tahajjud, hatuna kipengele kinachoishiria kwamba amewahi kuiacha. Vipengele tulivyokuwa navyo ni alidumu nayo mpaka katika mazingira magumu. Na nyote mnatambua wasia wa Mtume Muhammad kwa ndugu yake na mwanafunzi wake mpendwa Amiri lmuminin wa qaidi lghurri lmuhajjalin imami lmashariqi walmagharib asadillahi lghalib Sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Wasia mkubwa aliyopewa Ali akakokotezwa mara tatu na Mtume Muhammad, aliambiwa wa alaika bisalati llail, wa alaika bisalati llail, wa alaika bisalati llail. Ali, usije ukaiacha swala ya usiku. Ali, usije ukaiacha swala ya usiku. Kwa hivyo kama tunataka taufik, kama tunataka kuwafikishwa na kufikia katika malengo kama alivyofikia Khomeini, moja ya mambo aliyokuwa nayo ilikuwa ni almudawamatu ala salati llail, ilikuwa ni kudumu kwenye kuitekeleza swala ya usiku. Bwana mkubwa huyu sintosahau, wakati anasafiri anatoka Ufaransa kwenye kipindi kigumu, kipindi ambacho ni wakati wowote ndege yake inaweza ikaangushwa, lakini bwana mkubwa huyu ndani ya ndege kwanza alipata usingizi, na ulipofika wakati wa tahajjud, wakati wa salatu llail, Ruhullah al-Khumaini al-Azim aliswali swala ya usiku akiwa ndani ya ndege. Naomba salawati. Bi abi wa ummi, sintomsahau Khomeini kipindi yuko hospitalini ametundikwa dripu za maji au za damu. Ulipofika muda wa salatu laili, sio muda wa swala ya lazima, muda wa tahajjud, anawaambia madaktari wamtoe mipira ili aweze kuswali salatu laili. Walipokataa, Khomeini kwa mkono wake alitoa mirija ya kupeleka maji na damu na akasimamisha salatu laili. Tawfiq ya al-Imamu al-Khomeini na injazati kubwa alizozifanya na mafanikio yake makubwa, leo Waislamu wanaweza kunyanyua kidole wakajisifu wakasema sisi ni Waislamu any place, mahali popote duniani, ni kwa sababu ya bwana mkubwa huyu Ruhullah al-Musawi al-Khumaini qaddasallahu asrarahu zakiya. Sayyiduna Muhammad anaambiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Quran, inna nashi'ata al-layl hiya ashaddu wat'a wa aqwamu qila. Swala ya usiku, moja ya faida yake inakupa umakini, inakupa kuweza kusimama kisawasawa, kupambana na changamoto za mchana. Changamoto za mchana, mambo mengi yanahitajia salatu laili uweze kusimama kisawasawa. Ndugu zangu wapendwa, ndugu zangu tulabul ilm, moja ya sehemu ambayo Khomeini atakumbukwa nayo na ni chanzo cha taufiki yake, jambo la salatu llail. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah, watu ambao wao kinachowashughulisha ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sintomsahau Khomeini alivyokuwa na ihtimam ya kuswali mwanzo wa wakati, na hayo yote ni mambo ya taufiki katika maisha. Yote haya ninayasema mambo ya taufiki. Alivyokuwa na ihtimam ya kuswali fi awwali alwaqt. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaulizwa, ma hiya afdalul a'mal, ibada bora zaidi ni ibada gani? Katika majibu yake, miongoni mwa aliyoyasema, ibada bora zaidi ni as-salatu fi awwalil waqt, ni kuswali mwanzo wa wakati. Khomeini al-Azim atakumbukwa kwa umuhimu wake, kwa alivyolitilia umuhimu jambo la kuswali mwanzo wa wakati. Wakati yuko Ufaransa, vyombo vya habari, anazungumza na vyombo vya habari vya kimataifa kutaka kujua mustakbal wa Jamhuri ya Kiislamu ya Irani leo. Kwenye kikao kile ukafika muda wa swala. Ulipofika muda wa swala, Khomeini hakuangalia kamera wala hakuangalia video wala hakuangalia smartphone. Khomeini alisimama kwenda kwenye kuelekea kuswali. Walioandaa kikao wanamwambia, Sayyidina, tumetoa pesa nyingi, tumetoa pesa kwa, mbona unaondoka? Hakujibu. Kwa nini? Kwa sababu Khomeini quddisa sirru alikuwa akijua umuhimu wa as-salatu fi awwalil waqt. Kwa hivyo ndugu zangu wasomi, ndugu zangu wapendwa, moja ya mambo yaliyomfikisha Khomeini na kumpa taufiki aliyokuwa nayo na kufanya yale makubwa aliyoyafanya ni ihtimamuhu bisalati fi awwalil waqt, ni jambo la kutilia umuhimu kuswali mwanzo wa wakati. Lakini jingine zuri na la kufurahisha, huwa najiuliza kuna siri gani marajiuna, marajii wetu wakubwa akina Said Muhsin al-Hakim At-Tabatabai, marajii wetu wakubwa Ayatullahi fil alamin, mwana wachuoni huyu mkubwa na mwana irfani huyu mkubwa aliyeishi katika mji wa Qum, Sheikh Bahjati. Wama adraka man huwa Sheikh Bahjati, bwana mkubwa huyu mzito. Wa Irani wanafunga safari kwenda tu kukaa kuangalia uso wa Ayatullahi Bahjati, na wenyewe wakiulizwa wanasema an-nadharu ila wajhi al-alimi ibada. Naomba salawatu. Mabwana wakubwa hawa akiwemo na Al-Khomeini al-Azim, kila siku inayokwenda kwa Mungu walikuwa wakimzuru, wakiwazuru maimamu au imamu yoyote kwa ziyaratul jamia al-kabira. Wama adraka ma hiya ziyaratul jamia al-kabira, ziara zito, ziara inayowazungumza maimamu kwa daraja la juu. Assalamu ala duati ila Allah wal adillai ala mardati llah, assalamu ala mahali ma'rifati llah, assalamu alaykum ya ahla baiti nubuwa wa mawdi'a ar-risala wa mukhtalafa al-malaika. Allahu akbar. Ziara nzito ina maneno makubwa yanayozungumza manzila ya Ahlul Bait. Maimamu wetu hawa na marajii wetu hawa akiwemo Al-Khomeini al-Azim Walikuwa hawaachi kusoma Ziyaratul Jamia al-Kabira. Na mwenyewe Khomeini wakati yuko Iraki, miaka aliyoishi Iraki, alikuwa kila siku inayokwenda kwa Mungu akitoka nyumbani kwenda kwenye markadi ya Ali ibn Abi Talib, kwenda kwenye kaburi la Ali ibn Abi Talib, akimzuru Amiri al-Mu'minina Ali kwa Ziyaratul Jamia al-Kabira iliyopokewa kutoka kwa imamu wetu wa 11 al-Imamu al-Hasan al-Askari salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lakini mwisho, kulingana na muda, na nitoe fursa ya wenzangu nayo kusema, Al-Khomeini al-Azim alikuwa bwana mkubwa huyu katika vitu vilivyompa taufik. Alikuwa yaumiyan kana lahu 3 saat yunaji fiha rabbah. Allahu akbar. Bwana mkubwa huyu alikuwa kila siku ana masaa matatu. Masaa matatu haya ni masaa ya yeye kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu wasomi, ndugu zangu wanahauza, ambao ndio naelekeza maneno kwenu hususan, Khomeini aliwafikishwa akafanya maajabu makubwa, akafanya maajabu makubwa, na sitaki kuyataja maajabu ya Khomeini kwa sababu nikianza kuyataja ni makubwa mno, lakini nataka nikuambie moja tu, kirozo kimoja kwa wale wanaosafiri safiri kwenda nje kwenye miaka ya 70 na kwenda chini, yani kabla ya Khomeini kunyanyuka, ilikuwa ni vigumu kupata kwenye airport yoyote kuna sehemu ya kuswalia. Leo asilimia kubwa ya airport duniani zina sehemu ya kuswali. Moja ni kwa sababu ya utendaji na usimamizi na usemaji na uchapakazi wa al-Imamu al-Khomeini al-Azim. Lakini mwisho ambalo ni muhimu mno kwetu, al-Imamu al-Khomeini atakumbukwa kati ya Waislamu wote kwa kuhubiri kwake umoja kati ya Waislamu. Na katika vitu ambavyo Khomeini amevizungumza mno katika kinywa chake ilikuwa ni alwahda baina almuslimin, ilikuwa ni umoja kati ya Waislamu. Moja ya jambo ambalo Khomeini amelizungumza kwa nguvu kubwa, bali Khomeini katika fiqhi yake na katika fatwa zake, nguzo hii ya kwamba umoja wa Waislamu ni nguzo kubwa imeacha athar katika fiqhi yake. Nikupe fatwa moja. Al-Imamu al-Khomeini, moja katika fatwa zake, yoyote anayekuwepo Makka au kwenye msikiti wa Madina ni haram, ni marufuku kuswali furada, kuswali peke yake, eti kwa kuwa imamu ni suni. La, kwa Khomeini hiyo ni haram. Lazima uswali jamaa, lazima uswali jamaa. Kwa nini? Kwa sababu Khomeini anaamini moja ya nguzo muhimu za Uislamu ni jambo la umoja kati ya Waislamu. Lakini la mwisho, Khomeini katika mambo ambayo tutamkumbuka nayo na ni sababu ya taufiki yake na kumtanguliza Mungu kwake ni zile dini tofauti zilizoko katika Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, wakiwemo Mayahudi. Kwanza tutambue population kubwa, idadi kubwa ya Mayahudi Mashariki ya Kati, ukiacha Palestine, wako wapi? Wako Iran. Mayahudi walioko Iran, Wakristo walioko Iran, Zaradashti walioko Iran, Maismailia walioko Iran, Ahlu Sunna walioko Iran, wanaishi kwa umoja, kwa amani, kwa mshikamano, kwa upendo, na yote ni kwa nadharia ya al-Imamu al-Khomeini qaddasallahu asrarahu zakiya. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya munasaba huu, roho ya bwana mkubwa huyu aendelee kuilaza mahala pazuri palipokuwa peponi, na aendelee kulifanya kaburi lake ni raudhatun min riyadhil janna.
Na kwa munasaba huu vile vile tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi sote tuliokusanyika siku hii ya leo, Mungu atupe baraka zake, atupe taufiki zake, azidi kutupa nguvu. Lakini vile vile hapa tumekusanyika Ahlu Sunna, tumekaa kwa raha, hakuna anayetubughudhi. Mwenyezi Mungu aendelee Tanzania yetu aibakishe ni Tanzania ya watu wanaokaa vizuri, aendelee kuibakisha Tanzania ni mahala wanapokaa pamoja Waislamu, Mashia, Masuni, Wakristo na watu wa dini zote tofauti, wanakaa kwa amani na mshikamano. Na mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, Mungu ampe nguvu katika nguvu zake katika siku hii ya kumkumbuka Al-Imamu Al-Khomeini, ampe taufiki, ampe nguvu aweze kupambana na changamoto zozote zinazomtokea yeye na wale wanaomsaidia, lakini vile vile ampe nguvu aendelee kuiongoza Tanzania hii ikiwa ya umoja, upendo, mshikamano na maadili mema. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.